Bana, unajua kuna video moja ambayo imeleta gumzo kubwa sana huko Instagram na kila mmoja amepata kuongea na wanamsihi sana Billnass kwamba itabidi aweze kuwa makini sana na mke wake kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeviona hivi karibuni na vitu hivi ni kama havijakaa sawa kabisa. Sasa kuna hii hapa video inamuonesha Nandy akiwa na Alikiba hapa stejini, wanacheza vizuri kabisa kwa furaha na vitu kama hivyo, lakini utatambua kwamba Alikiba ni kama alikuwa anamtazama jicho Nandy, na Nandy pia inaonekana kabisa kwamba pengine ana hisia na Alikiba na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanasema lazima Nandy pamoja na Alikiba wameshawahi kutoka kwa sababu kuna nyimbo mbalimbali pia ambazo tayari wameshirikiana na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona za Nandy pamoja na Alikiba wakiwa katika mapozi matata kabisa. Lakini ukiachana na hivyo, Nandy kuna video hii hapa akiwa na Harmonize. Kuna wimbo ambao umetoka ni mpya kabisa, umetoka hivi karibuni, na wimbo huu ameimba Nandy pamoja na Harmonize. Lakini hii hapa ni video ambayo inaonyesha behind the scene ikimuonesha Harmonize akiwa na Nandy katika pozi nzuri kabisa hapa, na ni kama wanafunga ndoa hivi. Sasa ukitazama jicho lile ambalo Harmonize anampatia Nandy, lakini pia ukimtazama Nandy anavyomtazama Harmonize, wanavyocheka kwa furaha kabisa. Watu wengi wanasema kweli Billnass ana moyo sana kuona kwamba mke wake anatumika namna hii hapa. Of course anatafuta pesa na hizi zote ni nyimbo za Nandy na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanasema Nandy ni kama anavuka mipaka hivi. Unajua sometimes ukiolewa itabidi kuna baadhi ya vitu usivifanye kabisa. Mfano leo hii ukitazama video mbalimbali za Zuchu, ni ngumu sana kuona kwamba Zuchu anakaribiana na mwanaume yeyote kwa ukaribu kabisa, kwa sababu Zuchu anajulikana kabisa kwamba yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini kwa Nandy hilo ni jambo ambalo halitambui kabisa, na anakuwa na Alikiba, anakuwa na Harmonize, wanakuwa wamejiachia kabisa. Watu wengi wanasema Billnass lazima awe ni mwanaume ambaye ana ule moyo mgumu sana. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja analiongelea kupitia Instagram, na wanasema Nandy itabidi upunguze, kwa sababu kuna siku Billnass anaweza achoke kabisa na ashindwe kuvumilia lile jambo ambalo analiona kila siku kwamba wewe unashinda na wanaume na vitu kama hivyo, unajiachia na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Nandy hiyo tabia haipendezi kabisa, na itabidi siku moja uweze ukaiacha hiyo tabia, uweze ukaiacha kabisa. Hilo ni jambo ambalo limetokea moja kwa moja kupitia Instagram, na nikasema hapana, jambo hili tukutane kwa pamoja tujadiliane vizuri kabisa na tujue linakuwaje. Kwa mfano leo hii ungekuwa Billnass, ungemshauri nini Nandy kuhusiana na vitu hivi hapa ambavyo anavifanya kila kukicha? Bana, nikushukuru sana mtangazaji. Naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.